Mpendwa mtazamaji na msikilizaji wetu, katika kipindi hiki maalum ambacho kinatokea hapa makao makuu ya BCIC Mbezi Beach kwenye matangazo ya kituo chetu cha Wapo Radio pamoja na Shalom TV. Niko hapa studio kwa sababu kubwa mbili. Kwanza ni kukusalimia, lakini pili ni kukushirikisha ujumbe maalum nilionao kwa ajili ya Jumapili ya wiki hii saa 4 kamili mahali hapa. Nimepata msukumo wa kuleta ujumbe maalum ambao utakuwa unahusisha kuhusu chanzo cha maarifa. Nitasoma katika Biblia kitabu cha Mithali sura ya kwanza mstari wa 7 kama kiini cha mazungumzo yangu, na nukuu: kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa, bali wapumbavu hudharau hekima na aibu. Mwisho wa kunukuu. Haya maneno ni maneno maarufu sana katika Biblia. Tunatafuta maarifa katika vyanzo mbalimbali, katika taasisi mbalimbali za elimu hapa duniani. Watu wanasoma kuanzia kindergarten, nursery mpaka vyuo vikuu, wanakuwa maprofesa. Lakini hayo ni maarifa yanayopatikana kwa binadamu. Lakini maarifa haya hayamsaidii mtu kwa habari za kuwa na ushirika na Mwenyezi Mungu. Maarifa yanayomfanya mtu apate mafanikio ya kweli ni yale yanayotokana na ushirika mzuri na Mwenyezi Mungu. Ndio huu mstari tuliosoma kwamba chanzo cha maarifa ni kumcha Bwana. Tunaishi katika kizazi ambacho kina changamoto nyingi za kiimani, za kijamii, za kiuchumi, mmomonyoko wa maadili katika familia, vijana, hata wazee. Na hata tunaposikia katika vyombo vya habari sasa hivi vya kimataifa na vya kitaifa, taarifa ambazo tunazisikia si taarifa nzuri za kutia matumaini kwa sababu ya mmomonyoko wa maadili. Tatizo kubwa la mmomonyoko wa maadili ni kutokumcha Mungu. Na kutokumcha Mungu ndiko kunakosababisha kupungua hata kwa maarifa. Haya maarifa yanayozungumzwa hapa sio elimu ya chuoni, ni elimu inayotokana na hekima ya Mwenyezi Mungu ambayo mtu akiipata anaweza kuwa na maamuzi ya busara ya kumsaidia yeye na wale waliomzunguka. Jumapili hii hapa BCIC Mbezi Beach nitakuwa na ujumbe huu kwa kina wa ni kwa namna gani wewe pamoja na rafiki yako ambaye utakuja naye kwenye ibada hiyo utapata ufunguo wa kupata maarifa kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Na siri ambayo Mungu ameitoa katika Agano Jipya ya kupata maarifa yake ni kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wako binafsi, ambaye yeye sasa atakupa zawadi au kipawa cha Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu akija akashuka juu yako na akakaa ndani yako, yeye ndiye ana maarifa yote na hekima yote ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ukimpokea Roho Mtakatifu umepokea maarifa yote na hekima yote. Na ukiwa na uhusiano mzuri na Mwenyezi Mungu baada ya kumpokea Roho Mtakatifu, maisha yako hayatakuwa kama yalivyo. Changamoto ambazo tunakutana nazo sasa si kwa sababu hazina ufumbuzi, ni kwa sababu sisi hatuko kwenye ufumbuzi wenyewe. Tunamkimbia Mungu, lakini kama tukimrejea Mungu Tukapokea sasa msaada wake wa huyu Roho Mtakatifu ambaye ameahidi kutupa bure, hanunuliwi wala hauzwi. Yeye ni nafsi kamili ya Mungu ambayo inakuja kufanya makao ndani yetu. Ninakukaribisha, sio wewe peke yako, hata na familia yako, marafiki zako, Jumapili hii hapa BCIC Mbezi Beach. Tuna ukumbi wa kutosha, hata kama kuna joto, lakini maarifa utakayoyapata Jumapili hii na nguvu za Roho Mtakatifu utakazozipokea Jumapili hii zitakupa hatua mpya ya maisha ya kiroho ambayo pia itaboresha maisha yako ya kijamii, ya kiuchumi, ya kifamilia. Ninajua kwamba kumpokea Roho Mtakatifu ni msamiati mgumu na kuna tafsiri nyingi, lakini njoo utapata tafsiri makini na sahihi ambayo itaambatana na vitendo, kwa sababu si nadharia. Roho Mtakatifu ni tukio kamili ambalo mtu aliyempokea Roho Mtakatifu yeye mwenyewe anajua, na wewe utakuwa shahidi, kwa sababu Jumapili iliyopita wako waliompokea Roho Mtakatifu na wakashuhudia wengi tu. Jumapili hii inayokuja ni zamu yako. Karibu sana BCIC Mbezi Beach. Tunaanza saa 4. Wahi, nafasi yako ipo. Asante kwa kunisikiliza.